Mtazamaji wa Global TV, niko na mshabiki pekee wa Yanga ambaye dakika 90 zote za mpira alikuwa anashangilia. Wengine walikuwa wanasubiria goli liingie au baada ya kusawazishwa wakakaa kimya, lakini dakika 90 zote alikuwa anashangilia. Samuel, mambo vipi?
Poa.
Mzima wewe?
Ndio.
Unatokea mtaa gani hapa Arusha?
NGARENARO.
NGARENARO.
Ndio.
Umekuja na nani hapo uwanjani?
Niko mwenyewe.
Umekuja mwenyewe? Mlangoni sasa kukulipia nani hadi ukaingia?
Wale wakaka ambao wanasaidiaga wachezaji ndio walinilipia.
Wakulipia. Kwa hiyo nyumbani hata wajui kama umekuja uwanjani kuishangilia Yanga.
Mama anajua.
Mama anajua. Na bendera na hilo vuvuzela nani amekununulia?
Yule baba pale ndo alikuwa amekaa pale kanipa, yule pale tena akanipa vuvuzela.
Uliwaomba au wenyewe tu walikuuliza unashangilia timu gani ndio wakakupa?
Ndio.
Aya, tumeona umekuja umeshangilia. Umejisikiaje kwa matokeo ya leo ya Yanga kutoka goli moja kwa maana ya sare na Polisi Tanzania?
Vizuri.
Ni matokeo mazuri kwako? Tumeona dakika 90 zote za mpira ulikuwa unashangilia, ulikuwa hauchoki. Sababu ni nini? Kwa sababu watu wote tumeona wengine walikuwa washangilia na ni wapenzi au mashabiki wa Yanga, walikuwa na mawazo wakiangalia mpira, lakini wewe muda wote ulikuwa unashangilia.
Ndio.
Kwa nini ulikuwa unashangilia?
Napenda sana timu yetu ifunge goli.
Ulikuwa unashangilia ili ifunge goli eh? Na nyumbani kati ya baba na mama nani ambaye yuko Yanga?
Mama.
Mama ndo yuko Yanga.
Ndio.
Na baba?
Simba.
Baba yuko Simba. Kwa hiyo wewe Yanga mchezaji gani ambaye unampenda zaidi?
Mimi? Mimi wote.
Wote unawapenda wa Yanga?
Ndio.
Zaidi zaidi sana ni nani?
Kama yule sasa aliyofunga goli la kwanza.
Fiston. Okay. Na baada ya matokeo haya sasa utaendelea kuishangilia Yanga au imekuumiza kiasi kwamba hautaendelea kuishangilia?
Nitaendelea kushangilia.
Hata ukiwa mkubwa?
Ndio.
Hautobadilika kwenda Simba?
Hapana.
Baba akwambia ushangilie Simba? Kwa hiyo nyumbani pale wewe na mama tu ndio mpo Yanga. Hamna mtu mwingine ambaye yuko Simba tofauti na baba? Hakuna. Haya bana. Basi poa, unasoma darasa ngapi?
La pili.
La pili, shule gani?
Levolos.
Levolos. Basi wasalimie rafiki zako na kutazama kupitia Global TV hapa.
Ramazani, Ivan, Samueli, Salmini na Nasiri.
Na Nasiri. Haya bana, tukushukuru sana na hongera kwa support yako kwa timu ya Yanga. Huyu ndio shabiki pekee ambaye dakika 90 zote za mchezo kama ambavyo unamuona hapo yuko busy na vuvuzela lake lakini na bendera yake akiwa anashangilia kwa muda wote, ambaye amepata nafasi ya kuonekana pia kupitia Global TV. Mimi naitwa Korumba na Skole Baba Zembe. Kazi yangu ilikuwa ni moja tu, kukionyesha yote yanayoonekana katika dakika 90 nje ya uwanja kati ya mchezo wa ligi kuu Polisi Tanzania akiwa mwenyeji akiwa anacheza na Young African kutoka jijini Dar es Salaam. Kwa heri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na